Kunako pango akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa Eliya? Unafanya nini hapa Eliya? Hilo ndio neno kuu ambalo linatuongoza katika mafungo haya, na ni swali ambalo linamuuliza kila mmoja aliye na utashi, aliyepata neema ya kuwa hai leo, anayelisikia neno la Mungu mahali popote pale duniani. Na mafungo haya ni mafungo ya dunia nzima, zaidi ya mataifa 152 duniani kote tunashiriki mafungo haya, na huu ni takribani karibu mwaka wa 10 sasa ambao tunaendelea na mafungo ya siku 40 kila mara tunapomaliza mwaka. Na ni wakati ambao unapata nafasi ya kuandika mpango mkakati, mipango mbalimbali ya mwaka ujao na kupata nafasi ya kuombea. Na tangu leo tutaanza kuombea. Kwa hiyo najua kuna watu ambao wameshaweka kwenye file, wengine wameweka kwenye diary, wengine wameweka kwenye notebook, tayari wameshaandika mambo kadha wa kadha ambayo maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hivyo ninawakaribisha asubuhi ya leo tunapoendelea na somo letu. Kabla ya kuintroduce au kabla ya kuzungumza juu ya a sense of purpose, a sense of purpose, kusudi la kuwepo, ninazungumza juu kwanza ya Eliya na angalau kuleta theolojia fupi, umfahamu Eliya kidogo, kwa sababu yeye ni main character katika mafungo yetu haya, na kuna mambo mengi ambayo tutajifunza yanayotokana na swali hili gumu ambalo Mungu anamuuliza kila mmoja, unafanya nini hapa? What are you doing here? Nkiki uteha. Yaani ninajua mpaka mwisho kuna kitu ambacho Mungu atasema na maisha ya kwako. Na sasa kwa sababu ya kumwangalia Eliya, naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu hiki cha Malaki. Kwanza asubuhi ya leo tunaongea juu ya Eliya, mtu aliyeishi nyakati mbili. Eliya, mtu aliyeishi nyakati mbili. Kama unaandika tafadhali naomba uandike Eliya, mtu aliyeishi nyakati mbili. Aliishi Agano la Kale na Agano Jipya. Eliya, mtu aliyeishi nyakati mbili. Aliishi Agano la Kale na Agano Jipya, Old Testament and New Testament. Eliya, mtu aliyeishi nyakati mbili. Aliishi wakati wa Agano la Kale na aliishi pia wakati wa Agano Jipya kwa nyakati tofauti. Na katika kitabu cha Malaki ule mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kitabu cha Malaki mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inasema hivi: Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Na hapo ndio mwisho wa maandiko ya kitabu cha Agano la Kale. Agano la Kale limeandika mpaka kitabu cha Malaki, na mistari hiyo niliyosoma ndiyo maneno ya mwisho ya Agano la Kale. Tafadhali soma pamoja nami katika kitabu cha Luka ule mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 20. Tasoma kwa haraka. Luka ule mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 20. Biblia inasema hivi: Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria kuhani alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Naomba niishie hapo. Na ninataka tunukuu pamoja somo andiko jingine katika kitabu cha Luka ule mlango wa 9. Luka mlango wa 9 mstari wa 28 mpaka wa 36. Luka ule mlango wa 9 mstari wa 28 mpaka wa 36. Biblia inasema, baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake akawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema nayo, ilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yuko peke yake, nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Na andiko la mwisho katika kitabu cha Mathayo ule mlango wa 17 mstari wa 9 mpaka wa 13. Mathayo 17 mstari wa 9 mpaka wa 13. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisema, msimwambie mtu yoyote habari za maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye Yesu akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote walioyataka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Amen. Atutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu yako katika ibada hii. Saa imefika na sasa ipo, ujitwalie utukufu, useme na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Utupe kuelewa na maandiko, utujalie roho ya hekima na utashi na maarifa na ufahamu, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Wapendwa mabibi na mabwana, nimesoma mfululizo maandiko haya, na hii ni theolojia ya Eliya. Angalau mfahamu Eliya katika Biblia. Kuna mkanganyiko wa kitheolojia hapa. Hata kuna baadhi ya madhehebu leo yapo huko na huko ya kupotosha tu, anayesema mimi ni Eliya, kwa sababu Biblia Agano la Kale Iliisha ikisema nitamtuma Eliya aje kwenu. Basi wameshatokea kina Eliya wengi mpaka wa Machame eti wa Eliya. Kuna mpaka wa Machame. Kuna mpaka wa Machame wala Mungu nao walitokea wakajiita Eliya jamani. Kuna na Wapare. Wapare si wenyewe Wapare mnafahamu Mpare mmoja alikuwa kule mlimani anaitwa Eliya, akawa wanawake wengi. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Kwa hiyo kuna Wamachame wamegeuka kuwa Eliya. Na hapa Tanzania maelia wengi wametokea Kilimanjaro. I don't know why. Wapare na Wachaga. Maelia kibao. Na wengine sijui. Lakini nataka nizungumze clear theology and pure theology. Na hili ndio neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukizungumza juu ya mtu ambaye Mungu alimuuliza swali, akamuuliza unafanya nini hapa Eliya? Na tunapozungumza kama neno kuu, ili uwe mtheolojia pamoja nasi, lazima ufahamu kidogo ABC, habari za Eliya, ili uweze kuelewa sawa sawa. Biblia inasema katika kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya. Na mimi nataka nikuambie Eliya ni mtu aliyeishi nyakati mbili. Aliishi katika kitabu cha Agano la Kale na aliishi katika kitabu cha Agano Jipya. Watu wawili ambao hawakuonja mauti katika kitabu cha Agano la Kale ni pamoja na Henoko na Eliya. Hawa wawili walinyakuliwa. Henoko alienda na Mungu. Mungu alikuja tu akaondoka naye hivi, yule yule akapotea. Lakini Eliya alinyakuliwa mbele za Elisha na magari ya moto akapandishwa kwenda mbinguni. Aliishi katika Agano la Kale. Matendo ya Eliya na mambo ya Eliya, unabii wa Eliya, kazi ya Eliya na utendaji wa Eliya katika kitabu cha Agano la Kale imeorodheshwa sana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Unabii wake, huduma yake ya kinabii, mtu wa ajabu aliyewahi kuifunga mvua miaka 3.5 isinyeshe juu ya uso wa nchi, aliyewahi kuomba moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka iliyokuwa ina mashindano ya Baali na madhabahu za giza. Eliya mtu wa ajabu ambaye Biblia imemnena na kuzungumza habari zake. Sasa tunapozungumza katika kitabu cha Agano la Kale, katika kitabu cha Malaki mlango wa 4 mstari wa 6, mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inaahidi inasema, kabla ya siku ya mwisho nitamleta kwenu Eliya nabii, nitamrudisha kwenu nabii Eliya. Kwa hiyo waandishi walioandika katika kitabu cha Torati na Wayahudi walio wengi wakawa wanasubiria habari ya kuja kwake Eliya, na yeye ndiye ambaye alinyakuliwa, na Biblia ikamaliza maandiko yake katika kitabu cha Agano la Kale na ahadi ya kwamba Eliya iwaja kwanza kabla ya siku zile za mwisho. Biblia ninayosoma inaniambia Mungu akatimiza hiyo ahadi, na kile ambacho kilitokea, kilichokuwa kimenenwa pale ni alikuwa na kazi moja tu. Kwanza hebu naomba uniwekee katika hicho kitabu cha Malaki mlango wa 4 mstari wa 4 na wa 6. Nataka kuonyesha mambo. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru kutoka huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Full stop. Na hapo ndio mwisho wa Agano la Kale. Na kama, hebu rudisha huo mstari. Na kama unavyoona Agano la Kale limeishia na neno laana. Agano la Kale, neno linalofunga Agano la Kale linaishia na laana. Na ukienda kwenye Agano Jipya, neno linalofunga Agano Jipya ni neema. Sasa hiyo ni theolojia pana sana, sina nafasi ya kuzungumza hapa. Lakini kile ninachotaka kuzungumza, hoja ya Mungu ilikuwa ni kugeuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ni kutengeneza njia ya Bwana. Na ukiangalia katika kitabu cha Luka ule mlango wa kwanza Niliposoma mstari wa 8 na kuendelea, moja ya kitu ambacho katika mstari wa 17, naomba uniwekee Luka 1:17. Biblia inasema hivi: naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Hii ni utabiri wa Gabrieli, malaika Gabrieli alipomjia nabii kuhani anayeitwa Zekaria alipokuwa madhabahuni, mchungaji huyu akifanya huduma, naye alikuwa tasa, hana mtoto, alikuwa na mke wake anaitwa Elizabeti. Wakati wa kutimizwa kwa andiko hili, Biblia inasema ndipo malaika akamwambia Zekaria, naye huyo mtoto atakayezaliwa atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Umeona ahadi iliyomaliza katika kitabu cha Agano la Kale, kazi ya Eliya ambayo Mungu alisema angemtuma ni hiyo hapo. Na kile kinachotokea malaika Gabrieli anapozungumza na Zekaria kule hekaluni ni hicho hapo. Sasa ninyi wakina Eliya, Wachaga, wa Machame na Wapare, mniambie mmetokea wapi? Biblia inasema hivi, kazi ya Eliya ilifanyika katika Agano la Kale na ilifanyika katika Agano Jipya. Na Biblia inasema pia Yesu akaulizwa na wanafunzi swali la kitheolojia. Wakamuuliza wakamwambia, Bwana, mbona ilinenwa ya kwamba Eliya yuaja? Na waandishi ndivyo walivyoandika ya kwamba Eliya atakuja, na sisi tunajua ya kwamba Eliya atakuja. Yesu akawajibu akawaambia, nawaambieni hivi leo, Eliya amekwisha kuja, na yeye ndiye Yohana Mbatizaji. Kwa kitu ambacho nataka kuzungumza hapa ya kwamba roho ya Eliya iliishi ndani ya Eliya mwenyewe mpaka aliponyakuliwa na magari ya moto, lakini baadaye roho ya Eliya ikarudi kwa mwili wa Yohana Mbatizaji. Sasa hii ni theolojia pana sana ambayo ninaongea asubuhi ya leo, lakini nia yangu ni kukuonyesha kitu ambacho pengine haujawahi kufahamu kwenye maisha ya kwako kwa haraka sana asubuhi hii. Kwa hiyo kama mtu huyu aliishi nyakati mbili, na kama alikuja katika Agano Jipya na aliishi katika Agano la Kale, lakini pia aliishi katika Agano Jipya. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni uwezo wa Eliya, neema ya Eliya, nguvu ya Eliya, maisha ya Eliya aliyeishi nyakati mbili, na kilichompelekea yeye kujilaza chini ya mretemu na kujiombea kufa. Kile kilichomlaza chini ya mretemu na kujiombea kufa, ile ability, uwezo uliokuwa ndani yake ambao ni mkubwa namna hii, ni kitu gani kilichomsababisha akajilaza chini? Lakini napojaribu kusummarize angalau kwa ufupi tu, sisi tunasoma theolojia chuoni, tunasoma habari hii kwa kirefu sana na kujadili namna gani roho inaweza ikatoka ikarudi tena ndani ya mtu na vitu kama hivyo. Ni mambo mengi ya kitheolojia. Lakini ili kusummarize ya kwamba Eliya alirudi kama Yohana Mbatizaji. Na katika kitabu cha Mathayo mlango wa 14, Biblia inasema, ukisoma mlango wa 14 kitabu cha Mathayo mstari wa kwanza na kuendelea, utakuta habari za Herodia ambaye mwanamke ambaye aliomba kichwa cha Yohana Mbatizaji siku ya birthday ya mume wake, na Yohana Mbatizaji akachinjwa akiwa gerezani, ambaye alikuwa amewekwa gerezani wakati ule. Na wakati ule Yesu akiwa anahubiri na anafanya huduma, hata Yohana akawatuma wanafunzi akawaambia, nendeni mkamuulize Yesu, hivi ni yeye au siye, au tumtazamie mwingine? Yesu akamwambia, nendeni mkamwambie Yohana yale mnayoyaona, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, na maskini wanahubiriwa habari njema. Alipata self doubt kwa sababu alipowekwa gerezani akashangaa kwa nini Yesu haendi kumchukua, lakini kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu Wa wakati wa Yohana aondoke, amemaliza kazi yake, ili Yesu atake off, aendelee kufanya kazi ile ambayo Mungu amemtuma kuifanya duniani. Na wakapokezana huduma. Na hapa ndipo palipo pazuri ya kwamba hata mbingu zina utaratibu wa kupokezana huduma. Biblia inasema Yohana akafa katika mazingira hayo. Alafu mstari wa mlango wa 17, amefia mlango wa 14. Mnielewe sawa sawa historia ya Biblia. Kifo cha Yohana Mbatizaji kipo mlango wa 14. Na mlango wa 17 katika kitabu cha Mathayo ndio mahali ambako Musa na Eliya wanatokea, wanafanya kikao. Na kikao hiki ambacho Musa na Eliya walikifanya kwenye mlima ambao Yesu aligeuka sura akang'aa kwenye faragha. Bahati nzuri kwa neema ya Mungu nimefika kwenye huo mlima, mahali ambako Yesu alibadilika sura yake na kung'aa, kwenye faragha ambako Yesu alikuwa anakwenda kuomba kila mara. Na Biblia inasema Musa na Eliya wakatokea, wakazungumza na Yesu habari za kufariki kwake. Wakazungumza habari ya kufa kwake kutakakotokea Jerusalem. Walifanya kikao Musa pamoja na Eliya pamoja na Yesu na Mungu mwenyewe, na ajenda ilikuwa ni moja tu, habari ya kufa kwa Yesu kutakakotokea Jerusalem. Huyo ni Eliya in summary. Sasa mtu wa namna hii ambaye ameingia kwenye bunge la maamuzi ya ukombozi wa ulimwengu na kujadili ajenda ambacho ni kikao cha Mungu, Yesu, Musa pamoja na Eliya. Ni wajumbe wawili ambao ni wanadamu wa kawaida waliweza kuingia kwenye hicho kikao cha ukombozi wa ulimwengu, na ajenda moja tu ni wewe kufa Yerusalem, kufa kwako kutakakotokea Jerusalem. Mtu huyu ndiye mtu ambaye alifika mahali akalala chini ya mretemu akajiombea kufa. Angalia namna ambavyo alikuwa na nguvu kubwa ya kuishi, lakini pia namna ambavyo alikuwa ana neema na namna ambavyo Mungu alikuwa anamwazia. Ndio ule wimbo tunaoimba, unaniwazia mawazo ya amani. Na kwenye kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11, Biblia inasema ninayajua mawazo ninayokuwazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Sasa katika mwaka huu na katika mafundisho haya tunapozungumza juu ya sense of purpose, sense of purpose, kusudi la kuwepo, na kuhakikishia kuna baadhi ya watu ambao wanaishi maisha sio ya kwao, na ndio hoja yetu ya msingi. Na Mungu amekusudia uishi yale maisha ambayo mbingu zimekusudia wewe uishi. Haijalishi wanadamu, haijalishi influence, haijalishi maroho, haijalishi wachawi wanataka uishi maisha gani. Ikiwa Eliya aliishi yale ambayo Mungu amekusudia aishi, na wewe utaishi yale ambayo Mungu amekusudia uishi. Washindi wachache wangempigia Bwana makofi mengi. Hallelujah. A sense of purpose. Sasa nataka kuzungumza nini hapa kwa haraka asubuhi ya leo? Nataka kusema hivi, kusudi la kuwepo, a sense of purpose ya Eliya ilishambuliwa. Ilishambuliwa kwa waraka wa mwanamke mmoja ambaye ni Yezebeli. Ilimshambulia ya kwamba nitakuua majira kama haya. Eliya akapata confusion, akaenda akajilaza chini ya mretemu na akajiombea kufa. Nyaraka za kichawi, maroho ya kuzimu yanayoweza kuzuia maisha ya mtu asiende kama ambavyo inakusudiwa. Nilikwambia katika hili neno ambalo Mungu anamuuliza Eliya akiwa pangoni amejilaza na akiwa amevurugwa, lakini akiwa amekata tamaa, kilichoshambuliwa ndani yake ni tawi la kisaikolojia. Ni tawi la kisaikolojia, ni kitu cha kisaikolojia kinachoitwa a sense of purpose, ambayo sasa watu wengi wamepata mashambulizi makubwa.
Na hawaishi kulingana na kile ambacho Mungu amekusudia. Most of them, some of them and many of them, walio wengi wamepoteza au wame lose sense of purpose. Haoni tena maana ya elimu yake, haoni maana ya hiyo biashara, haoni maana ya hiyo ndoa, haoni maana ya kuzaa watoto, haoni maana ya kusoma, haoni maana ya hiyo cheo, haoni maana ya kuwa mweusi, anataka ashatumia mkorogo, haoni yani hivyo. Haoni maana ya kuwa mwanaume anaamua kuolewa, haoni maana ya kuwa mwanamke anataka kuoa. Sense of purpose. Sense of purpose. Na katika semina yetu tutajaribu kuangalia ni namna gani sense of purpose ikishambuliwa ndani ya mtu, kusudi la kuwepo likishambuliwa ndani ya mtu, huyo mtu anapoteza kila kitu kwenye maisha yake. Alafu nitataka kujua ya kwamba wewe umeshambuliwa kwa kiasi gani, ni majeruhi kwa kiasi gani. Na sense of purpose, shambulio la sense of purpose halijalishi una upako kiasi gani. Hakuna mtu aliyeko kwenye hivi viti anayeweza kuwa na upako kuliko Eliya hata siku moja. Lakini shambulio la kuwepo, kusudi la kuwepo linaposhambuliwa, na ni namna gani ambavyo unashambuliwa, namna gani kuzimu inashambulia, namna gani watu waliokuzunguka wanashambulia, na ikiwa umeshambuliwa ufanyeje? Lakini pia uwezo ulioko ndani yako, namna gani unaweza ukawa active baada ya shambulio la sense of purpose. Ni namna gani kusudi lako la kuwepo linaposhambuliwa bado wewe uendelee kuwepo. Hilo ndio jambo ambalo tuna siku 40 hapa za mjadala. Na Biblia inasema hivi, katika maisha ya Eliya na nguvu kubwa aliyo nayo, mpaka yeye anapaswa ni mjumbe wa kikao kilichofanyika mara moja duniani, ni mjumbe halali wa kikao cha watu wanne, binadamu wawili na Yesu na Mungu. Watu wanne ni candidate kwenye kikao chenye agenda moja tu ya wokovu wa mwanadamu, kifo cha Yesu Jerusalem. Halafu hajatimiza lile kusudi, yeye amejilaza chini ya mretemu, anaomba afe, roho Mungu iondoe roho yangu. Ndio Mungu anamuuliza yale maswali matatu. Niekee yale maswali pale, ile neno kuu lenye maswali, unafanya nini hapa Eliya? Ndio kitu ambacho Mungu anamuuliza Eliya, unafanya nini hapa Eliya? What are you doing here? Tunakutegemea kwenye kikao. Wewe ni mjumbe wa bodi ya ukombozi wa ulimwengu hapa kwenye ardhi hii. Unafanya nini hapa Eliya? Unafanya nini hapa? What are you doing here? Mkiki uteha. Nini unafanya hapa? Kwa nini umelala hapa? Ni kitu gani kimekuweka hapa? Tunakusubiri. Wewe ni Yohana Mbatizaji, tunakusubiri ukabatize watu kwenye Agano Jipya. Tunakusubiri uende ukatengeneze njia ya Bwana mahali ambako Yesu atapita. Tunakusubiri kwenye kikao cha maamuzi ya ukombozi wa mwanadamu. Alafu umelala unajiombea kufa. Unafanya nini hapa? Hilo ndio swali ambalo mabibi na mabwana, watu walio wengi ambao wameshambuliwa katika maisha yao, kama nilivyosema, neno hili kuu, na tunapozungumza juu ya a sense of purpose, tunazungumza juu ya theology, tunazungumza juu ya philosophy, tunazungumza juu ya counseling, tunazungumza juu ya economy. That is theological, economic theology. Economic theology. Hayo mambo manne ambayo tutayazungumza katika field yetu kwa muda huu ambao Mungu atatupa nafasi ya kuwepo hapa. Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? What are you doing here? Kuna mahali ambako watu wengi wamestuck, na kuna mahali ambako umeshambuliwa mindset yako na umeanza kuona ya kwamba hauwezi kusonga mbele. Ni maombi yangu Katika mafungo ya siku hizi 40, Mungu atimize kusudi katika maisha kwako. Unalo kusudi kwa jina la Yesu. Hata kama kuna wachawi walikuroga na wamekufa hawajakufungua, siku hizi 40 na ufunguke kwa jina la Yesu Kristo. Wanaosema amina na waseme amina. Wale ambao walikuwa wameshajikatia tamaa, wameshaona hawafai, ninakutangazia unafaa sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vile vitu ambavyo ulikuwa umeshaachana navyo ukasema hautaweza, my God, ninasimama kwenye hii madhabahu. Ikiwa Eliya alikuwa ameshajiona ya kwamba ni bora afe, na kama kuna watu wachache wanaosema nasubiri kufa, my God, kabla hujafa kuna jambo ambalo Mungu lazima litendeke kwenye maisha ya kwako. Oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi watu wachache wanaosema kabla sijafa? Oh my God, hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nina jambo la kufanya kabla sijafa. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutabiria kwa neno la Bwana, kabla haujafa kuna jambo la kufanya kwa jina la Yesu. Haijalishi umeshambuliwa kwa kiasi gani, lakini Mungu ana kusudi ya wewe kuwepo hata asubuhi ya leo. Lipo kusudi la Jehova. Oh my God, wako wapi washindi hapa wanaoweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe na makofi mengi? Haleluya! Wewe sio mtu wa kufa, hata kama una waraka wa mateso, hata kama kuna watu wameapiza nafsi yako na nafsi yako imesongwa na viapo vya maadui zako. Oh my God, yule Mungu aliyetuma malaika akampigania Eliya, oh, atakupigania na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbingu zitakutetea. Yale mawazo ya Mungu, Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Kama kuna wabaya wanakuwazia mawazo ya mabaya, yale mabaya hayatakupata. Ipo damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Kila mabaya yanayosema mbele yako, yanayosema kwenye familia yenu, yanayosema kwenye uzao wenu, ninasimama hapa, hayo mabaya yatasimama kimya, yatanyamaza kimya. Tunayafitinisha yakanyamaze kimya kwa damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Haleluya! Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Mara nyingi kinachomuondoa mtu kwenye sense of purpose, kinachomuondoa kwenye kusudi ni mabaya yanayosema katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Naogopa sana ukikutana na watu ambao saa zote wanakusema mabaya. Hao watu ni watu ambao wanaweza wakakuletea mfadhaiko rohoni na ukajikuta una lose sense of purpose, unakosa control. Lakini kwa maombi haya, na wasemaji wapo, waongo wapo, wazushi wapo, wanaonena wapo, lakini Mungu anayetupigania yupo. Ah, my God, oh my God. Inua mikono yako mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Naomba usimame mahali ulipo. Can you stand up please? Naomba usimame mahali ulipo. Simama. Nataka kuomba, mimi naona muda wangu umeisha. Tutakutana jioni. Yeah, acha tukutane jioni. Nikianza kuhubiri hapa tutaondoka. Inuka mahali ulipochukua diary ya kwako. Tumesema kuanzia leo tunaanza kuombea diary. Kuanzia this morning naanza kuombea yale mambo ambayo tumeandika kwenye diary zetu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo ninataka nikuombee tafadhali. Mungu akuonekanie, Mungu akupiganie na Mungu akushindie. Oh my God, oh my God. Inua mkono wako juu, mikono yako juu. Rudia maneno haya pamoja nami, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wewe uliyemuuliza Eliya, unafanya nini hapa? Nimeinua diary hii. Kile ninachokifanya ni hiki nilichoandika hapa, katika jina la